Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Mwambie tena usiogope. Kwa nini asiogope? Ni kwa sababu majira haya ambayo tuko nayo wakati huu ni majira ambayo tunakumbuka juu ya kufufuka kwa Kristo Yesu. Kufufuka kwa Kristo Yesu ni ishara ya ushindi kwa habari ya maisha yetu. Bwana Yesu na asifiwe. Ndio maana nakwambia majira haya ya kwamba usiogope, kwa sababu Kristo Yesu amekwisha kutushindia. Hakuna haja ya kuwa na hofu tena ndani yetu. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Hupaswi kuwa na hofu ndani yako kwa sababu Kristo Yesu amekwisha kulipa ile gharama. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, si ndio? Hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asifanye nini? Asipotee. Wangapi wamwamini Kristo Yesu? Haleluya. Na wana uzima ndani yao, wanasema hatupotei kwa sababu tunaye Kristo ndani yetu. Haikuishia hapo tu, alipomtoa mwanawe wa pekee kuna mchakato mwingine uliendelea, ili mlazimu pia ili sisi tuweze kuwa huru. Haleluya. Afe. Kwa nini? Ni kwa sababu ile mauti ya dhambi ilipaswa afe ili wewe usife kwa ajili ya mauti ile. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama kuna jambo ambalo unapaswa kujivunia wewe kama Mkristo ni kwa habari ya kazi ya msalaba. Pengine kazi ya msalaba isingekuwa ni kitu, Kristo Yesu amekufa, lakini amefufuka. Nini tunachokitegemea ni kwamba kwa kufufuka kwa Kristo Yesu, kwa habari ya maisha yetu, tunajua kwamba hata vile ambavyo vimekufa vinafufuka. Kuna mahala ambapo unaona kana kwamba umepunguka ndani yako, ni kwa habari ya huduma yako, ni kwa habari ya uchumi wako, ni kwa habari ya biashara yako, ni kwa habari ya kazi yako, ni kwa habari ya familia yako. Kwa kufufuka kwake Yesu Kristo tunajua ya kwamba hakika uhai unarejea tena mahala ambapo hapakuwa na uhai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kuambia jirani yako ya kwamba uhai unarejea ndani yako tena. Uhai unarejea ndani yako tena. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna jambo ambalo tunapaswa kujivunia kwalo ni kwa habari ya Kristo Yesu, kwa habari ya maisha yetu. Ndio maana neno la Mungu linasema usiogope. Neno moja hilo tu ambalo Kristo Yesu amelikusudia katika majira haya ya Pasaka, tunapokumbuka juu ya kufufuka kwake na kazi yake ya msalaba, ya kwamba usiogope. Usiogope. Kwa nini usiogope? Kwa sababu amemaliza yote pale msalabani. Haleluya. Amemaliza yote pale msalabani. Kwa nini una mashaka moyoni mwako? Hupaswi kuwa na mashaka kwenye maisha yako. Hupaswi kuwa na mashaka kwenye huduma yako. Haleluya. Nisaidie kumwambia jirani yako usiogope. Yes, usiogope. Kwa nini usiogope? Neno la Mungu linasema kitabu kile cha Isaya sura ile ya 53 mstari wa kwanza pale, neno la Mungu lina 53 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, neno la Mungu linasema, ni nani sadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mololo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na umwonapo hana uzuri hata tumtamani. Mstari wa tatu nasema, alidharauliwa na ukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu mficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana Yesu na asifiwe sana.